Angalia chini kuna hela ni nyingi. Nikasema
Ina maana ulikuwa umetokea katika chumba kingine ama?
Nimetokea katika chumba kingine. Kasema da, Mungu, mbona bado unanipitisha kwenye majaribu ambayo sio. Da, ila nikasema acha, mpambane hivyo hivyo. Nikashuka pale pale. Kuangalia bado kumetulia ndani. Naona hamna hata mtu. Kasema Mungu asante. Naamini Mungu leo utaniokoa katika hii jahazi niliyokuwepo. Mbona sielewi hapa nipite wapi au mfanyeje?
Na hela ambazo ulikuta katika hicho chumba unakadiria labda pengine labda ilikuwa kiasi gani?
Kiukweli ni hela nyingi. Siwezi kuzisema kwamba labda ni hela kiasi gani kwa sababu ilikuwa hela ni nyingi. Yaani hata uchukue kiasi gani lakini ni hela bado ni nyingi. Nilichokifanya pale nilipofika pale chini, nikapiga hesabu hapa nilipo sina hela yoyote. Nikufika mpaka kwetu lazima nitumie nauli. Kasema hapa itabidi nichukue hela kidogo ili mpate tu za kufikia wapi kwetu. Nikafanya hivyo. Nilikuwa na mtandio wangu. Ikabidi nichukue nikafunga, nikafungua gauni afu nikafunga afu nikafunika gauni nikatoka.
Na unakadiria kwamba ulichukua kama bei gani pale kwa lile fungu ambalo umechukua?
Kwa sikuchukua hela nyingi sana kwa sababu nilitaka tu kumfikisha nyumbani. Nilichukua kama 100,000 tu. Maana hela ilikuwa nyingi sana. Kwa hiyo nilichukua tu kama 100,000 kumfikisha nyumbani. Mimi nashukuru Mungu nilipofika pale nilipochukua zile nilipomaliza, nilipofungua tu mlango, ule mlango ukafunguka. Kweli ilikuwa hamna mtu yoyote. Nilipofungua mlango, nilipopita hivi hamna mtu, nikafungua mlango wa nje. Nilipofika nje hamna mtu, kafungua geti ikabidi nitoke. Kutoka nilipofika tu barabarani, sikutembea sana. Nikakutana na majambazi, wakachukua ile hela yote. Bado ikawa changamoto pia bado kwangu. Kwa sababu kutembea mpaka kwetu ni sehemu ambayo ni mbali sana. Sikutembea sio rahisi. Ila nikasema Mungu bado utanisimamia, mradi tu mfike kwa nani? Kwa mama yangu. Kweli nikaenda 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 nikafika mbele. Nikapata msaada. Kuna kaka kanipa tu lift, japo simjui, lakini nikasema basi kwa sababu nishajitoa mhanga pia nishajikatia tamaa ya maisha. Nikabidi tu nikubali. Kweli akanisogeza, nikatoka hapo nikatembea nikatembea kama siku tatu.
Maana hizo hela maana ulikuwa ushapolwa.
Nishapolwa hela tayari hapo. Kwa hiyo kama siku tatu nikawa natembea. Japo nimepata lift njiani kwa sababu palikuwa pana umbali sio kidogo. Japo nimepewa lift lakini nikawa bado natembea, nikawa bado natembea. Lakini nashukuru Mungu nilifika. Nilipofika mama yangu kwanza akanishangaa, wewe mbona umepungua hivi? Nikamwambia mama, sio kwamba mimi matatizo niliyokuelezea kwamba yalikuwa yamepungua, bado yalizidi zaidi ya pale ulikuwa uliokuhadisia. Sio kwamba yalipungua, nilizidiwa. Nilifungiwa mpaka kwenye chumba nikawa sielewi nitokeje. Da, mamangu akabaki kusikitika. Da, rafiki yangu ndo akumfanyia hivi. Nikamwambia hamna mama, ila usijenge chuki na nani? Na mtu, si ni binadamu, huwezi kujua. Bado ikawa ni changamoto. Kumbe sasa mimi nikajua basi labda mambo yatakuwa yashapungua kidogo. Lakini baada ya kupungua matatizo ndo nikazidisha matatizo. Nimekaa mwishoni ule mama na ule baba wakaja mpaka nyumbani kwetu. Nilivyowaona tu nikaenda kujificha. Mamangu akaniambia, mbona unajificha? Nikamwambia mama, hao hapo wanakuja. Akaniambia usijifiche, mimi nipo. Nikamwambia hamna mama, hata kama ukiwa upo lakini bado inaweza ikawa tatizo zaidi, kwa sababu mimi hata kama hapo walikuwa na nia mbaya na mimi, kwa hiyo bado hawajamaliza ile chuki yao kwangu. Akaambia kwa nini sasa inakuwa hivyo? Nikamwambia mimi mwenyewe sielewi, kwa sababu kitu ambacho kimesababisha mpaka yote yametokea mimi sijui hata kwamba kina maana gani kwao, mimi sijui hata nanili, yani sielewi chochote. Akaniambia basi subiri. Wakafika pale, alipofika pale wakasalimia kama kawaida, akamuuliza mwanao yuko wapi? Akamwambia mwanangu wa nini? Tunataka mwanao, shida yetu mwanao. Mamangu akashtuka. Akabidi tu aniite sasa kwa sababu haina jinsi. Akabidi tu aniite. Aliponiita akaambia wewe umeiba hela kule ndani. Nikamwambia mimi sijaiba hela yoyote. Wewe umechukua hela lakini mimi nimechukua tu ya nauli. Mimi sijaiba hela yoyote kwa sababu sehemu mlikuwa mmeniweka sio sehemu nzuri. Kwa hiyo mimi nilichukua tu hela ya nauli. Sasa mpaka pale nikawa nalia kwa sababu sielewi nifanyeje. Mamangu akaniambia usilie. Akaambia kama hizo hela unazo we mtoto, tunaomba tu utupe tu hata 10,000 tu, hata 20,000 tu tunaomba utupe. Nikamwambia mimi sina hela yoyote. Kwanza Mpaka kufika penyewe amefanya kutembea, kwa sababu nilipotoka tu nje nikakutana na majambazi pia wakampokonya zile hela. Kwa hiyo sikubaki na hela yoyote mimi. Nashangaa amezidi kuchanganyikiwa. Hakuongea neno lolote, wakaondoka pale kwa hasira. Lakini ukajua labda chuki itakuwa imeisha. Kumbe ndio kwanza kisasi kama ndio kimeanza. Nikafikiria hapa tunafanyaje? Ikawa kumbe sasa ndo akawa anatufuatilia ili kunitoa mimi kafara. Sasa mimi nikawa sijielewa bado. Hiyo siku nimelala hivi nashangaa naota ndoto ambazo sizo. Nikamwambia mama, mama, mbona nahisi vitu ambavyo sivyo, afu naota ndoto ambazo sizo. Bado yani naona kama wale watu bado wananifuatilia. Nikamwambia hamna, ni yale mambo uliyopitia. Nikamwambia hamna mama. Ni kweli nimepitia mambo yale, lakini bado vitu vinavyokuja na kuwa sielewi. Yaani ninapokaa hivi nahisi tu kama nahisi kama kuchanganyikiwa fulani, yani sielewi yani. Akaambia hamna, acha mawazo hayo. Nikamwambia sawa. Nikabidi nimpotezee pale ili mama nisizidi kumpa hofu. Nikakaa. Sasa nikawa nakaa kila saa na mawazo, hata kule shuleni kwenyewe nikawa nishajikatia tamaa tena. Nikamwambia mama, hata shuleni kwenyewe sidhani kama mimi nitaenda, kwa sababu mambo yenyewe yanayotokea ndio kama haya. Naona shule sitoenda tena. Basi. Kaambia kwa nini unajikatia tamaa, bado mdogo? Wataka ufanye kitu gani wewe? Nikamwambia sasa mama, kama mambo yenyewe ninayopitia ndio haya, hata nikienda shule sasa hivi sitofanya kitu kwa sababu nakuwa na hofu afu na mawazo na nahisi tayari bado wale watu wananifuatilia mimi. Kaambia hamna, usiwaze. Usiwe na hofu hizo, toa imani hizo, baki na Mungu wako. Kama ulivyosimama na Mungu wako ulipokuwa huko, bado simama na Mungu wako hivyo hivyo. Nikamwambia ndio mama, mimi namtegemea Mungu, hamna mtu ninayemtegemea yote zaidi ya Mungu tu. Akaambia basi kama unamtegemea Mungu, basi amini Mungu atakusimamia kwa kila kitu. Kwa hiyo usiwe na hofu wala usiwaze iko kitu. Kamwambia sawa. Nimekaa. Ule baba akaja siku hiyo. Akaambia we mtoto, umefanya vitu ambavyo umetuingiza kwenye maisha ambayo sikukaa kuyafikiria wala kuyawaza. Sasa nikawa nimejaa hofu, maisha gani tena? Umetuingiza kwenye umaskini ambao hatukutaka. Kwa hiyo wewe, yani ukubali ukatae, wewe yani ukubali vyovyote kitakachotokea, lakini lazima tukuue kwa vyovyote. Nikawa sasa nazidi kuogopa, mbona sielewi nafanyaje hapa? Nikamwambia mama,
Ndio walirudi nyumbani ama kwenye
walirudi yule baba ndo alirudi. Sasa mama, yule mama mke wake hajarudi, yule baba alirudi, yule baba kama mbaba. Ndio sasa nikabidi mwambie mama, bado kisasi kinaendelea. Kwa tunafanyaje hapa? Na sisi hatuna hela. Tunaishi maisha ambayo bado ni magumu. Tunaishi mimi na mama yangu tu. Si baba yangu hayupo, ni mimi na mama tu. Na tunapambana mimi kulipa kodi, tunapambana mama ndo apambane nile. Haitaka anisomeshe kwa ajili ya kupambana hivyo hivyo. Sasa ndio maisha yamezidi kuwa magumu. Akaniambia kwa hiyo tunafanya, nikamwambia mimi mama sielewi. Bado wananifuatilia wale wa baba. Akaniambia subiri lakini nitakujibu mwanangu. Nikamwambia sawa. Kila nikilala hivi nakuwa nahisi tu kama ule baba anakuja. Kila ninachokifanya nahisi yule baba anakuja. Nikawa sasa naogopa. Nikawa bado naogopa. Nimekaa hiyo siku nimekaa, nikamwambia mama, kama vipi tuhame hapa, kwa sababu bado wale baba kama unavyoona, yule baba bado anakuja kuona kwa bado ni maisha magumu, mimi sitoweza kukaa tena hapa. Kama vipi nirudishe tu hata kijijini kwa mimi sitoweza tena kukaa hapa. Kaambia hapana, siwezi kukaa mbali na wewe tena. Nikamwambia basi tuhame hapa kwa hali yoyote. Lakini tufanyeje, tuhame hapa, mimi shule sitaki tena. Akaambia hapana mwanangu, usikatae shule, kwa sababu ndio mwongozo wako wa maisha ya kesho. Maisha ya sasa hivi bila elimu hutoweza kuendelea. Nikamwambia sawa mama, sijakataa, lakini mimi niishije kwa maisha haya ya hofu? Akaambia hapana, tutapambana. Kweli tukakaa, mama yangu akapambana, akawa anafanya kazi hapa na pale, biashara zake, akawa anapigana huku na huku. Kweli akapata hela, tukahama. Kuhama, tulivyohama pale bado wakawa wanatufuatilia sehemu tuliohamia. Kama Mungu tu ndo akatupeleka kwa mtaalamu ambaye ni mganga. Kufika kwa mganga ndo akatusaidia.
nani ambaye alikuwa amepeleka? Mama mwenyewe, kuna mtu ambaye alikuwa amejitokeza?
Yake mwingine sasa ndo akamwelezea baadhi ya yale matukio yaliyotokea pale, akatupeleka. Nikamwambia mama, mimi nampeleka kwa hao marafiki zako, lakini sasa hivi simwamini hata rafiki yako hata mmoja kutokana na mambo yaliyotokea. Akaambia hamna, tumwachie Mungu, huwezi kujua atakayetusaidia leo kesho. Nikamwambia sawa, twende. Nimeenda, lakini nimeenda kishingo upande kwa sababu bado nakuwa na ile hofu. Tumeenda kweli, tumefika kwa ule mganga. Kuna kinga yake akatupa, akatuambia hii popote mtakapotembea msiwe na hofu, jiamini. Yaani nyie jiaminini, msiwe na hofu yoyote. Hata mkiona wale pale msiwakimbie. Nyie ongeeni kama kawaida, kwa sababu hawezi kumiona kiurahisi. Nyie tembeeni kama mnapo, yani mnapo jamii wenzenu wote wanavyojiamini kuona nyie jiaminini hivyo hivyo. Nikaa naitikia, lakini mimi sina ile imani tena na hao watu kwa sababu kutokana na yale masaibu niliyopitia. Aya, tukarudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani kweli tukawa tunaishi, bado wanatufuatilia, wakisikia tuko pale wanatufuatilia, lakini kutupata inakuwa bado kwao ni ngumu. Kweli tuwashukuru Mungu tukaishi vizuri. Baadaye yule mganga akatuambia kama kweli mnajiweza, tafuteni hata milioni 1 tu, mje mtafutie kinga ambayo hawezi kumfanyia chochote kile ambacho wanaweza wakamfanyia. Hata kumchukua msukule anaotaka kumchukua mwanao, anamwambia mama yangu sasa kumchukua msukule hawawezi, tafuteni hiyo hela. Sasa ukiangalia si kipato chetu hakiwezi kufikisha hata hizo 200,000 tu kusema za kuweza kufikisha hatuwezi. Kama mamangu anazidi kuwaza, nikamwambia mama usiwaze, kwa sababu wewe ndio unaonipa matumaini kila siku, tumtegemee Mungu. Basi sawa, tuache tumtegemee Mungu. Kama Mungu anataka pia tuweze kusaidiwa katika hili jambo, basi Mungu atatupa mwongozo wa kufanya kwamba tufanyeje ili tupate hii hela tu, ili tupate hiyo kinga zaidi. Kaniambia sawa, lakini mamangu akawa anakaa hana raha kwa sababu tayari tupo mashakani. Japo sawa tunaishi kwa sasa hivi tunaishi kidogo kwa amani, japo hamna ile amani ya kiivo, lakini kidogo at least tofauti na mwanzoni. Tumeenda hivyo hivyo, bado hali ikawa ni mbaya, maisha yakazidi kuwa magumu. Hajui mamangu afanyeje. Nikamwambia mama usiwaze sana, tumwachie tu Mungu. Nikamwambia sana mwachiaje Mungu? Mtoto mwenyewe ndio huyo ninaokutegemea. Hapa hamna cha babako wala nanili wala mjombako wala nani, mimi na wewe. Mimi ukiniambia mwachie Mungu, wewe ukiondoka mimi nabaki na nani? Akawa mamangu pale analia. Nikamwambia hapana mama, usilie, ni kawaida katika maisha, lazima upitie changamoto, na changamoto zenyewe ndio kama hizi. Kaambia ndio, changamoto ndio hizi, nataka pambane ili usome, ili uweze kuniokoa hata kesho. Lakini sasa hivi hamna cha elimu unaosoma yoyote zaidi ya kupitia machangamoto kama hizi, maisha magumu. Nikamwambia hamna, huwezi jua pia Mungu atakuepushia na nini mengine huko shuleni. Kwa hiyo yote tumwachie Mungu. Akaambia sawa, acha tumwachie Mungu. Kwa hiyo tumepambana, lakini bado maisha yakawa ni magumu. Kupata ile milioni 1 ikawa bado ni kipengele kigumu sana. Kwa mpaka sasa hivi bado maisha yanakuwa bado hayana amani ya kiivo, kwa sababu ile hela mpaka sasa hivi bado hatujaipata. Kwa hiyo hatujui kama tunafanyaje mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kama kuna msaada wa zaidi ya hapo, tunaombeni mtusaidie katika hilo jamani.
Kwa shida kubwa hasa ni shilingi milioni 1 ili mambo yaweze kukaa sawa.
Shida tu ndio milioni 1 ili tuweze kufanikiwa katika hayo mambo, kwa sababu mganga ndo katuambia hivyo. Mbona tumeamini kwa sababu mara ya kwanza tulipotupa kinga yake kweli tusaidia, zile changamoto zikawa zimepungua, lakini sasa ndio hivyo, bado maisha ni magumu. Kula yetu wenyewe sasa hivi ni shida, kwa sababu biashara zenyewe sasa hivi mamangu alizokuwa anafanya ni kama bado zinamsumbua. Kwa hiyo maisha yetu yamekuwa magumu zaidi, na hapo bado tunaishi kwa mashaka, kwa sababu bado mama anakuwa na ule baba anatufuatilia, kwa sababu anataka kumchukua bado msukule kwa sababu ya zile hela zao, kwa sababu sasa hivi wamefilisika nao hawana maisha yoyote. Kwa hiyo wamekuwa kama chuki kwao mimi.
Aisee, pole sana. Aisee. Mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, nafikiri tumeweza kumsikia dada yetu anapitia mambo mazito sana. Mambo mazito. Kuna sasa anatafutwa ili aweze kutolewa kafara. Na shida kubwa hasa ni pesa shilingi milioni 1, na maisha yake ndio kama hivi ambavyo ameweza kusimulia.
Hawana maisha ambayo ni mazuri kidogo, maisha yao ni duni, na shilingi milioni 1 ndio itafanya kuwa msaada kwake. Hapo sasa ndio changamoto inapokuja kuanzia. Da se. Na wewe ungependa kuomba kitu gani labda watazamaji labda waweze kukusaidia labda pengine?
Mimi kwa kweli ninachoomba tu ili waweze kunisaidia alichokuwa nacho kidogo, mwingine yoyote alichokuwa nacho kidogo, ili waweze kunitumia hata kama ni kwenye simu, ili niweze kupata msaada, kwa sababu tayari sasa hivi maisha yangu ni magumu. Kule yenyewe ni ya shida. Mama yangu mwenyewe ndio hivyo, mpaka namuonea huruma. Mimi bado nahitajika kusoma, lakini ndio kama hivyo masomo pia yamestop. Kwa hiyo sielewi kwamba nafanyaje mpaka sasa hivi. Kwa hiyo alichokuwa nacho kidogo mwingine anaweza akanitumia hata kwenye simu ili iweze kusave hilo jambo, ili iweze kuishi na mimi maisha kama wenzangu wengine wanavyoishi.
Basi mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, basi huyo yote kwa mtu yote ambaye atakuwa na moyo wa binadamu ambaye atakuwa ameweza kuguswa na mkasa wa huyu binti ambao unamtesa mpaka sasa, basi chochote kile ambacho utakuwa nacho basi tuweze kumsaidia bwana binti hapa, tuweze kumsaidia. Mimi pia ndajitahidi kidogo nijipige katika mfuko wangu nimchangie kidogo angalau mambo yake yaweze kukaa sawa, na pia kama kuna mtu yoyote pia mwenye moyo wa kusaidia, kwa sababu sisi sote tunadhania ni ndugu. Matatizo yako ni matatizo yangu, matatizo yangu ni matatizo yako. Kwa hiyo tunapaswa tusaidiane, ndio kitu ambacho Mwenyezi Mungu huwa anakipenda na ataweza kutubariki sana. Kikubwa tu ni kwamba labda kama utakuwa na namba ya simu, pengine kama kuna Mtanzania ambaye atakuwa na moyo wa kibinadamu ambaye anahisi anaweza akakusaidia, pengine labda utakuwa labda na simu labda.
Simu ndiyo nayo.
Labda ungeweza labda kutajia namba za simu ili Mtanzania aweze kufahamu na pia aweze kupata moyo, kama atakuwa na moyo wa kusaidia basi aweze kutusaidia mambo yaweze kuwa sawa. Na mimi pia na kuahidi kukuchangia kama shilingi 200,000 ili mambo kidogo yaweze kuwa sawa, tuweze kukamilisha mambo yaweze kuwa sawa. Lakini da aisee, pole sana. Binadamu tunapitia mambo mazito sana. Hivi namba ushaiona? Hii hapa. Labda unaweza kuwatajia tu.
06
Ni Tigo au ni Voda au ni Airtel? Tigo.
06 58 48 97 mwisho 69.
Irudie tena mara pili tena tena kusikia kwa makini.
06 58 48 97 69. Ndio namba yangu ya simu hiyo.
Basi mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, basi naomba nirudie tena kwa mara nyingine na ya mwisho hii namba. Ni Tigo 0658 489 769, 06 584 897 mwishoni ni 69. Basi naamini Tanzania ambayo tumeguswa na hili swala, basi naamini Mwenyezi Mungu pia ataweza kukubariki, pia aweze kumsaidia huyu binti. Tushikamane mikono kwa pamoja, tuweze kusaidiana ili sote tuwe katika maisha ambayo ya furaha, asiwepo mtu ambaye tunamwacha anakuwa na maisha ambayo kidogo ya manunguniko, maisha ya mateso. Basi mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, mimi ningependa tu niishie kwa hapa, lakini kumbuka kwamba mwisho wa habari fulani basi ujue ndo mwanzo wa habari nyingine. Kikubwa tu ni kwamba usiweze kusahau kusubscribe na pia usiweze kusahau kuturn on notification. Na hii ni Go Live TV, tupo katika best quality.